Shalom, shalom, Bwana Yesu atukuzwe mahali popote pale ambapo unanifuatilia. Nimekuja na hizi ndoto ambazo watu wengi zimekuwa zikiwatesa na maisha yao yamekuwa yakiharibika na kubadilika na kukabidhiwa roho mbaya, roho za uovu, roho za machukizo mbele za Mungu kwa sababu ya hizi ndoto. Na hii ndoto ni hizi ndoto ambazo watu wanalala usiku wanaota kwamba wanafanya mapenzi na watu waliokufa au wanazini na watu waliokufa. Kwa mfano, kuna watu leo wanazini na baba zao waliokufa na mama zao waliokufa na bibi zao waliokufa na mababu zao waliokufa. Na wamekopa wakiona hiyo hali na wamekopa wakiona ni jambo la kawaida, au na ndugu waliokufa au na marafiki wenzi wao wa karibu waliokufa, na wamekopa wakiona ni jambo tu la kawaida, bana mimi natokewaga na fulani, nazini naye kwenye ndoto, nafanya naye mapenzi kwenye ndoto, lakini then unaona ni jambo la kawaida. Nisikilize, unapokuwepo unazini na mtu ambaye amekufa, inakuwepo haina maana nzuri, kwa sababu maandiko yanasema hakuna patano kati ya watu walio hai na watu waliokufa. Kwa hiyo unapokuwa unaota ndoto unazini na mtu ambaye amekufa, moja kwa moja elewa kabisa kuna spirit ambayo inatoka ndani ya yule marehemu inaingia ndani yako. Kuna nguvu ya uharibifu ambayo inatoka ndani ya yule marehemu inaingia ndani yako. Elewa kwamba unapokuwepo unaota ndoto za namna hiyo, unafanya mapenzi na mtu aliyekufa ambaye unamjua moja kwa moja, kama yule mtu alikuwepo ni mchawi, elewa kabisa ile roho ya uchawi inaingia ndani yako. Utaanza kuota ndoto, kisha ota ndoto na zini na huyo mtu. Utaanza kuota ndoto na paa angani, utaanza kuota ndoto na kula nyama za watu, utaanza kuota ndoto na uzulia kwenye vikao, kwenye bahari, kwenye vikao vya watu wengi. Unajiuliza ni kwa nini? Ni kwa sababu kumbe pale ambapo uliota ndoto umefanya mapenzi na mtu aliyekufa, manake yale maroho yake yamehamishia ndani yako. Amen. Kwa hiyo unapoota ndoto na mtu aliyekufa unafanya naye mapenzi, jua kabisa unakabidhiwa mikoba. Mikoba aliyokuwa anaifanya, kama alikuwepo ni mtu ambaye alikufa na roho ya umaskini, jua kabisa ile roho ya umaskini itakuandama. Lakini kama ni mtu ambaye alikuwa anategemea sana ushirikina kuliko kumtegemea Mungu, elewa kabisa hiyo roho ndani yako ikishaingia, utapoteza moyo wa kumtafuta Mungu, utaanza kutafuta waganga wa kienyeji, utaanza kutafuta waaguzi ili wakusaidie, wakupe maelekezo ya kichawi kwa njia ya uganga. Kwa hiyo unapoota ndoto mtu yoyote ambaye amekufa, inakuwa haina maana nzuri. Elewa kabisa kuna vitu ambavyo vinatoka ndani yake vinaingia ndani yako. Kama huyo mtu alikufa, alikuwa ana roho ya ukahaba, alikuwa atulii na mume mmoja na mke mmoja. Ukiota ndoto umeshafanya naye mapenzi, umezini naye na ni marehemu, jua kabisa ile roho ya ukahaba inaingia ndani yako. Kama alikuwa ni mtu aliyefeli, jua kabisa nayo utafeli. Kama alikuwa ni mtu ni mchawi, jua kabisa ile roho ya uchawi inaingia ndani yako. Kwa hiyo hizi ndoto, ukiota ndoto unazini na watu waliokufa, mpendwa, naomba uzishughulikie mapema sana. Ndio maana Roho Mtakatifu amenipa ufunuo nikuletee siku ya leo. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia, hapo chini ya video kuna maandishi yameandikwa subscribe, na naomba bonyeza alama subscribe, lakini pia unaruhusiwa kushare ujumbe ukawafikia watu wengi zaidi, na Mungu atakubariki sana. Asante sana, Mungu akutunze. Shalom, shalom, Maranatha.